إنما الأعمال بالنيات.
ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. قال الله تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله، الله أكبر ولله الحمد. إخواني في الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله سبحانه وتعالى. Ndugu zanguni katika imani, na kuhusieni baada ya kuihusia nafsi yangu katika swala zima la kumcha Allah tabaraka wa taala. Ndugu yangu katika imani, alhamdulillah thumma alhamdulillah, kila sifa njema na shukurani tuelekeze kwa Allah tabaraka wa taala peke yake kwa kutuwafikisha kufika katika hii siku tukufu, siku bora, siku nzuri sana kwa Waislamu, siku inayoonyesha nembo ya Kiislamu. Ndugu zanguni katika imani, tuko katika siku ya Idi, siku tukufu miongoni mwa masiku tukufu, siku ambayo Muislamu anatakiwa amkumbuke sana Allah tabaraka wa taala na amtaje sana Allah tabaraka wa taala kwa kutoa takbira kwa wingi. Yote hii ni kuonyesha shukurani kwa Allah tabaraka wa taala, kwanza kwa kutuwafikisha kufika katika hii siku. Pili ni kumshukuru Allah tabaraka wa taala kwa kuwafikisha ndugu zetu waliokwenda hija, kuwafikisha Allah tabaraka wa taala kwa jana kumaliza kisimamo cha Arafa. Ndugu zanguni katika imani, jana ndugu zetu katika imani waliokuwa katika mji mtukufu wa Makka walikuwa wako katika kisimamo cha Arafa, na kisimamo cha Arafa ni nguzo miongoni mwa nguzo za hija, kama Mtume sallallahu alayhi wasallam aliposema, alhajju Arafa, hija ni Arafa. Mtu ambaye atakosa Arafa basi huyo amekosa hija. Na jana walikuwa katika kisimamo hicho cha Arafa. Ndugu zanguni katika imani, walikuwa hapo katika viwanja vya Arafa mpaka jua lilipozama jioni, wakatoka katika viwanja vya Arafa wakaelekea sehemu moja inaitwa Muzdalifa. Na pale Muzdalifa hakuna kitu ibada inayofanyika zaidi ya kupumzika na kulala kutokana na uchovu walioupata walipokuwa Arafa. Na ni sunna ambayo Mtume sallallahu alayhi wasallam ametufundisha sisi Waislamu ambao hatukuwa Arafa, hatukwenda kuhiji, kuwa mahujaji wanapokuwa Arafa, basi wale ambao hawakwenda kuhiji wenyewe sunna kwao ni kufunga. Na hii ni ibada nzuri sana na ibada yenye fadhila kubwa. Kwa hiyo watu wakiwa Arafa Sisi tunatakiwa tufunge. Na siku inayofuata mahujaji baada ya kulala Muzdalifa wanatoka Muzdalifa wanaelekea Mina, wanaenda kuendelea na matendo ya hija. Wakifika Mina wataponda katika Jamaratul Aqabatil Al-Kubra, wataponda mawe 7 na watachinja na watanyoa, na wenye kwenda kutawafu wataenda tawafu. Lakini wale ambao hawakuwa Arafa siku ya tarehe 10, mahujaji wanafanya matendo hayo, na yule ambaye hayuko Arafa, kama ilivyokuwa haji alipokuwa Arafa, ye alitakiwa kufunga, basi siku ya tarehe 10 mahujaji wanapotoka Muzdalifa kuelekea Mina na kufanya matendo hayo niliyoelezea, yule ambaye hakwenda hija, yeye anatakiwa aswali swala ya Idi katika siku hiyo ya tarehe 10, na ndiyo siku hii. Ndugu zanguni katika imani, huo ndio Uislamu na ndiyo utaratibu wa Uislamu, na ndiyo Muislamu anatakiwa awe hivyo, na ndiyo tunatakiwa tuwe makini kwa dini yetu. Tunaweza kujikosesha fadhila zilizokuwa kubwa, fadhila kubwa, ibada tukufu, kwa maneno ambayo hayana mshiko. Billahi alaikum, antum ala alhaq, msiwe mna mashaka, nyinyi mko kwenye haki na mmefuata sunna ya Mtume sallallahu alayhi wasallam na mmetekeleza maagizo ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kwa mahujaji wakiwa Arafa, yule ambaye hayuko Arafa anatakiwa afunge. Mahujaji siku ya 10 wanapokuwa Mina na kutekeleza matendo ya siku ya 10 ambayo wanatakiwa kutekeleza, yule ambaye hakwenda kuhiji anatakiwa hiyo siku ya 10 yeye asali swala ya Idi. Billahi alaikum, wallahi tumetekeleza vile Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyotuagiza, na ndiyo Muislamu anatakiwa awe namna hii. Mtume akikuagiza kitu, usiingize fikra yako wala usiingize akili yako wala usisikilize mtu, msikilize Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu Allah tabaraka wa taala anasema, wama kana limu'minin wala mu'mina idha qada Allahu wa rasuluhu amra an yakuna lahumul khiyara. Haiwi kwa muumini mwanamume na muumini wa kike pindi Allah na mtume wake watakapohukumu kitu, eti yeye awe ana khiari kuwa mimi nitasali kesho, eti mimi Arafa yangu ni kesho. Muumini wa kisawasawa hayo wa namna hiyo. Ndugu zanguni katika imani, tuko katika ibada. Idi ni ibada. Idi ni ibada, ndugu zanguni katika imani. Mtume sallallahu alayhi wasallam, hadithi ya Anas bin Malik, Mtume sallallahu alayhi wasallam lamma qadima almadina, alipofika katika mji wa Madina baada ya kuhama kutoka Makka kwenda Madina, aliwakuta watu wa Madina, lahum yaumani yal'abuna fihima, watu wa Madina walikuwa na siku mbili wanasherehekea ndani ya siku mbili kwa mwaka. Kwa mwaka walikuwa na siku mbili, wana sikukuu mbili. Mtume sallallahu alaihi wasallam akawauliza watu wa Madina, na kuoneni mnasherehekea katika hizi siku mbili kwa mwaka, zina nini hizo siku mbili? Watu wa Madina wakamjibu Mtume sallallahu alaihi wasallam, hizi sikukuu mbili ni sikukuu tulikuwa tukifurahi kabla ya Uislamu, na tumeendelea kufurahi ndani ya hizi siku mbili kwa mwaka baada ya Uislamu. Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaambia kuwa hakika Allah amekubadilishieni sikukuu mbili bora zaidi ya hizo sikukuu mbili mlizokuwa mkisherehekea wakati wa ujahili kabla ya Uislamu, nazo ni Eidul Fitri wa Eidul Hajji, ni idi ya kumaliza ibada ya funga ya Ramadhani na idi ya kumaliza ibada ya hija. Ndugu zanguni katika imani, Idi kwetu ni ibada. Idi kwetu sio ada wala desturi. Idi kwetu ni ibada. Unaposherehekea Idi ukasali kama tulivyosali, ukasikiliza khutba kama mnavyosikiliza, ukafurahi wewe na familia yako na majirani zako na ndugu zako, furaha ambayo haijakiuka maadili na taratibu za Kiislamu, basi ujue wewe uko katika ibada. Ndugu zanguni katika imani, Idi kwetu ni ibada. Lazima tusherekee Idi kwa kuchunga mipaka ya kisheria. Lazima tusherekee Idi kwa kuchunga mipaka ya kisheria. Tusijiachie moja kwa moja tukaona kuwa Idi ni furaha ambayo haijadhibitiwa kisheria. Hakika sisi tutakuwa tumepoteza ibada yetu ambayo ilikuwa ni nzuri. Tulianza ibada hii kabla ya Idi kwa kufunga siku ya Arafa, kwa kujikurubisha kwa Allah tabaraka wa taala. Basi tuendeleze ibada hii ya Idi kwa kuchunga mipaka ya Allah tabaraka wa taala. Ndugu zanguni katika imani, ulikuwa mwenendo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, na Mtume ametuagiza salawatullahi wasalamuhu alaihi katika kuendea ibada hii ya Idi kuna utaratibu wake. Ndugu zanguni katika imani, ibada hii ya Idi, Idul Hajj, katika mwenendo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, Idul Hajj kabla, baada ya swala ya Eid, mtu anatakiwa apate sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, nayo ni sunna ya kuchinja. Kuchinja katika Idul Hajj ni katika sehemu ya kusherehekea Idul Hajj. Kwa yule ambaye Allah tabaraka wa taala amemwezesha, ana uwezo wa kuchinja, basi hakuna amali nzuri na amali inapendeza kwa Allah tabaraka wa taala kama amali ya kuchinja katika siku ya Eid kama leo na masiku matatu yanayofuatia siku ya Eid. Ni amali nzuri sana ambayo Muislamu anatakiwa aifanye kwa yule mwenye uwezo. Ndugu yangu katika imani, mama yetu Aisha radhiyallahu anha anatuambia kuwa hadithi imepokelewa na Hakim na Ibn Majah na Tirmidhi. Mama yetu Aisha radhiyallahu anha anasema, ma amila ibn Adam yawma an-nahr amalan ahabba ila Allah ta'ala min iraqati ad-dam. Mama yetu Aisha radhiyallahu anha anasema hajawaipo kufanya mwanadamu yaumun nahar, siku ya Idi hii, siku ya 10 inaitwa yaumun nahar, na imeitwa yaumun nahar kwa sababu siku ya 10 na masiku matatu baada ya siku ya 10 Muislamu anatakiwa achinje kwa yule mwenye uwezo. Kwa hiyo Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema kuwa hajawaipo kufanya amali njema mwanadamu inapendeza kwa Allah tabaraka wa taala siku ya Idi min iraqati dam, zaidi ya kumwaga damu, zaidi ya kuchinja. Ukitoka hapa baada ya kusali na kusikiliza khutba, amali nzuri kabisa unayotakiwa kwenda kuifanya ni amali ya kuchinja. Tafuta mnyama wako, mbuzi, kondoo, ng'ombe, chinja. Ni amali inapendeza sana kwa Allah tabaraka wa taala, na hii ndiyo amali inayofungamana na Idi, na huku ni katika sehemu ya kusherehekea Idi yetu hii, Idul Hajj. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema innaha latati yauma alqiyama, hakika huyo mnyama utakayomchinja huyo kwa ajili ya Allah kwa kusherehekea Idi, huyo mnyama utakayomchinja yati yauma alqiyama, latati yauma alqiyama, atakuja siku ya Kiyama, biquruniha wa adfaliha wa ash'ariha, atakuja siku ya Kiyama amekamilika. Umemchinja duniani na umekula nyama yake, lakini siku ya Kiyama Allah kukuonyesha jambo ulilolifanya ni jema sana, Allah atamleta huyo huyo mnyama siku ya Kiyama Biquruniha wa adfaliha wa ash'ariha, atamleta siku ya Kiyama na mapembe yake na ngozi yake na kwato zake. Siku ya Kiyama atakuja ushuhudie kuwa Allah ibada yako uliyoifanya Allah aliipokea. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam anaendelea kusema kuwa wa inna damma, na hakika damu, wakati unapomchinja damu ile, la yaqa'u min Allah azza wa jalla bimakanin qabla an yaqa ala al-ard, unapomchinja yule mnyama wako, hakika ile damu inayochulizika ile kabla haijafika ardhini, basi inadondoka kwa Allah tabaraka wa taala, sehemu maalum aliyoiandalia Allah idondoke huko aliko Allah tabaraka wa taala, inadondoka kwanza huko kabla ya kufika katika ardhi. Hii yote inaonyesha umuhimu wa ibada hii ya kuchinja, na hii yote inaonyesha ni namna gani Allah tabaraka wa taala anaipokea ibada yako hii ya kuchinja. Ndugu zanguni katika imani, kwa sababu gani? La yanala Allaha luhumuha wala dimauha walakin yanaluha taqwa minkum. Allah hana haja unapomchinja ule mnyama, Allah hana haja na nyama za huyo mnyama, lakini Allah anataka kuona uchamungu wake. Uchamungu wako ndio Allah anataka kuona. Je, umetekeleza lile uliloambiwa kutekeleza? Naam, umetekeleza lile uliloambiwa kutekeleza. Allah ndiyo anataka hapo tu, na ndiyo maana anaandaa sehemu maalum aliko Allah tabaraka wa taala kuhifadhi ile damu itakayochuruzika katika mnyama wako ambao umemchinja. Ndugu zangu katika imani, jambo hili ni muhimu sana, ni muhimu sana ndugu zangu katika imani. Mtu inawezekana akaona ni jambo la kawaida, inawezekana akaona ni jambo la kawaida, asilitilie umuhimu, lakini ni jambo. Baadhi ya wanawazuoni wanasema kuchinja siku ya Eid na ayamu tashriki kwa mtu mwenye uwezo sio sunna bali ni wajib, sio sunna bali ni wajib. Kwa ndugu zangu katika imani, tusherehekee ibada yetu hii ya Eid kwa kutekeleza maagizo ya Allah tabaraka wa taala ya kuchinja vichinjo. Tule sehemu ya vichinjo hivyo na tuwagawie Waislamu wenzetu ambao hawana uwezo, majirani zetu, ndugu zetu, tuwagawie sehemu ya vichinjo tutakavyochinja ili na wenyewe wapate cha kusherehekea Idi hii, siku ya Idi. Ndugu yangu katika imani, tushikamane na ibada hii, ibada ya kuchinja. Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illa Allah, Allahu akbar, walillahi alhamd. Ndugu zanguni katika imani, mwaka wa 10 baada ya Mtume sallallahu alayhi wasallam kuhama kutoka Makka kwenda Madina, mwaka wa 10 baada ya Mtume sallallahu alayhi wasallam kuhama kutoka Makka kwenda Madina, katika mwezi wa Dhulhijja tarehe 9 ambayo ilikuwa ni Arafa, Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa katika viwanja vya Arafa na alikuwa amesimama katika kilima miongoni mwa vilima vya Arafa. Mtume sallallahu alayhi wasallam aliacha usia mkubwa sana na alihusia mambo mengi sana, lakini akiwa katika kilima hicho ikatelemka aya kutoka kwa Allah tabaraka wa taala. Wanawazuoni, baadhi ya wanawazuoni wanasema haya hii ndiyo aya ya mwisho kutelemka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Na wanazuoni baadhi wanasema baada ya kutelemka aya hii akiwa katika kilima cha Arafa tarehe 9 mwaka wa 10, Mtume sallallahu alayhi wasallam aliishi siku 81 tu. Baada ya hapo Mtume sallallahu alayhi wasallam akafariki. Allah tabaraka wa taala siku hiyo aliitelemsha aya adhima sana, Na aya ambayo inaonyesha ni namna gani Waislamu wanatakiwa wawe macho na dini yao. Allah tabaraka wa taala aliteremsha aya inayosema hivi: alyawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum alislam dina. Leo hii, alyawma, leo hii ya tarehe 9 mwezi wa 10, leo hii akmaltu lakum dinakum, nimekukamilishieni dini yangu. Allah ndiyo anayesema leo hii nimekukamilishieni dini yangu, wa atmamtu alaykum ni'mati, na nimekutimilizieni neema zangu, wa raditu lakum alislam dina, na nimeridhia kwenu nyinyi Uislamu ndio iwe ni dini yenu. Nimeridhia kwenu nyinyi Uislamu ndio uwe mwenendo wa maisha yenu. Dini ni mwenendo wa maisha ambayo anaishi mtu, mwenendo unaokubalika kwa Allah tabaraka wa taala, na mfumo wa maisha unaokubalika kwa Allah tabaraka wa taala ambao Allah anauridhia ni mfumo wa Kiislamu. Mifumo ya maisha iko mingi, lakini yote Allah tabaraka wa taala haitambui wala hairidhii. Mfumo wa maisha anaoridhia Allah tabaraka wa taala ni mfumo wa Kiislamu, na dini imekamilika. Dini haihitaji kuongezwa tena wala haihitaji kupunguzwa. Lile ambalo lilikuwa wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam ni dini, lilikuwepo wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, litabakia kuwa ni dini hata baada ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na lile ambalo halikuwa ni katika dini, halikuwa ni dini, hilo jambo halikuwa ni dini wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, Mtume hakulifanya wala maswahaba hawalitambui, halikuwa ni dini wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, litabakia kuwa sio dini hata baada ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu dini imekamilika, haihitaji kupunguzwa wala haihitaji kuongezwa. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema katika hadithi nyingine, taraktukum ala almahajjati albayda lailuha kanahariha la yazighu anha illa halik, nimekuacheni katika hoja zilizokuwa wazi kabisa. Dini ni wazi kabisa. Hili amelifunza Mtume sallallahu alaihi wasallam, na hili ni ibada kwa dalili 1, 2, 3. Hakuna ibada ambayo haina maelekezo kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Taraktukum ala almahajjati albayda lailuha kanahariha, usiku wake ni kama mchana wake. Dini iko wazi kabisa. La yazighu anha illa halik, hatoenda kinyume na hoja hizo na dini hiyo ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam katuachia, illa halik, isipokuwa yule ambaye anataka kuangamia. Ndugu yangu katika imani, ukitaka kuangamia, basi tafuta dini, tafuta dini sehemu ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuhusia kuwa dini inapatikana huko. Ukitaka kuangamia, shikamana na ibada ambazo Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuzifundisha. Kinyume chake, ukitaka kuwa salama, ukitaka kuwa salama na Allah kisha tuambia dini imekamilika, ukitaka kuwa salama basi angalia ibada ambazo Mtume sallallahu alaihi wasallam katufundisha. Ukiona mtu anakwambia hii ni ibada, alafu hana dalili kutoka kwa Allah wala kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, wala Mtume halijui hilo kama ni ibada, hakulifanya, hiyo siyo dini. Laiti ingekuwa ni dini, Mtume sallallahu alaihi wasallam asingeacha kutuambia. Ndugu yangu katika imani, dini imekamilika na Allah tabaraka wa taala ametuthibitishia hilo. Tushikamaneni na dini yetu. Dini hii ya Uislamu ndiyo mfumo ambao Allah tabaraka wa taala anaridhia sisi tuwe katika mfumo wa Kiislamu.
Tuwe katika mwenendo wa Kiislamu. Kuna mifumo mingi, kuna mifumo ya kiuchumi, kuna mifumo ya ndoa, kuna mifumo ya maingiliano na watu na watu, mifumo yote, kuna mifumo ya kibiashara. Mifumo yote hii ni lazima ifuate Uislamu. Hiyo mifumo ndio itakuwa sawa sawa. Ndugu zangu katika imani, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illa Allah, Allahu akbar, walillahi alhamd. Ndugu zangu katika imani, lazima tushikamane na Uislamu wetu na tusarende ndani ya Uislamu wetu. Allah tabaraka wa taala anatuambia katika Qur'ani, wa anibu ila rabbikum wa aslimu lahu, mwelekeeni Mola wenu, mwelekeeni Mola wenu, wa aslimu lahu, na msarende kwa Mola wenu. Muislamu ni mtu wa kusarenda, akiambiwa kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ameagiza hili, Allah ameagiza hili, Muislamu wa kweli kweli ni mtu wa kusarenda, anasema sami'na wa ata'na, anasema tumesikia na tumetii. Ndiyo Muislamu wa kweli anatakiwa kuwa hivyo. Ndugu zanguni katika imani, ukiona unaambiwa hili ni la Allah lifuate, hili la Mtume lifuate, bado unasikiliza, bado unaongea na moyo wako, nifuate nisifate, wewe bado haujasarenda, unatakiwa kusarenda. Hili Allah halitaki, Mtume amelikataza, bado unaongea na moyo wako, bado unaongea na nafsi yako, mbona nafsi inalipenda, nitaliacha kweli? Wewe bado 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 haujawa ni Muislamu wa kweli. Muislamu wa kweli ni mtu wa kusarenda pale inapokuja kauli ya Allah, pale inapokuja kauli ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Muislamu wa kweli anasarenda, anaacha vyote, anatekeleza lile ambalo Allah na mtume wake wanalitaka. Ndugu zangu katika imani, leo ni siku ya Eid, tunarejea majumbani kwetu, tuhakikishe tunasherehekea Eid yetu ala hududi shari, katika mipaka ya kisheria. Tumeruhusiwa kula vilivyokuwa vizuri ambavyo Allah hajaviharamisha, lakini hapo hapo tunaambiwa tusifanye israfu, tukumbuke ambao hawana tuwape. Tumeruhusiwa kuvaa mavazi mazuri, lakini hapo hapo tumekatazwa kuvaa mavazi ambayo hayafai. Leo sio siku ya watu kwenda klabu, leo sio siku ya watu kuchanganyikana wanawake na wanamume, leo sio siku ya wanawake kupunguza hijabu zao, kuvaa masuruali, kuvaa nguo ambazo haziko ndani ya sheria. Sio siku hii ya leo, japokuwa mambo haya ni haramu siku zote. Ndugu zangu katika imani, leo sio siku ya kuwaachia watoto tu watembee kama wanyama ambao hawana wachunga. Ni vizuri kweli watoto waende kusherekea, lakini hakikisha ewe mzazi, mtoto anapokwenda kusherekea Idi ni sehemu salama, sehemu ambapo hakuna mambo ambayo yanakatazwa kisheria, hakuna miziki, hachanganyikani na watu ambao wenye tabia mbovu. Lazima uhakikishe hilo, sio ili mradi ni siku ya kusherekea unampa mtoto wako shilingi 2, shilingi 3, aende atakapojua yeye. Ndugu zanguni katika imani, kullukum ra'in wa kullukum mas'ul an ra'iya, nyinyi wote ni wachunga na mtaulizwa jinsi gani mlivyochunga. Kuna mchungaji wa mbuzi anaachia mbuzi wake tu waende. Mbona we baba unaachia watoto wako waende tu? Unaachia mabinti zako waende tu? Mama unaachia watoto zako waende, mabinti zako waende. Wanaenda wapi watajua wenyewe. Wanaenda kununua nini watajua wenyewe. Ya ayyuhalladhina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara, ziokoeni nafsi zenu na nafsi za watu wenu na moto. Lazima uwe mchunga ambaye unaangalia kisawasawa. Tumeruhusiwa kweli tufurahi, lakini lazima tufurahi ala hududi shari. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallim taslima. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sallam. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa kullu amin wa antum bikhair.
Eid Mubarak.
Ili kuboresha kazi zetu, tunaomba mchango wako kupitia lipa namba kwa mitandao yote.
إلى الله ورسوله فهجرته
Jina Al-Hidayah Online TV. Aidha, usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Asante kwa kutuunga mkono. Al-Hidayah Online TV, uongofu kwa walimwengu.
امرأة.